Anakopa mayai, anakopa mayai mpaka saa hii amenirudisha nyumbani. Jamaa wa mayai hataki kunipea mayai. Saa hii nimeanza kuuza mboga, amekopi vitu mingi. Kwanza nimemwandika kwa kitabu, wacha akuje. Saa hii ndatunga mtu kisu, saa hii ajui maisha ya Ruto venye ni maisha ni magumu sana. Jamaa ajui huyu. Tumetoka nyumbani saa hii mzee aliuza shamba yote na chikaza kaza ninunue kitu. Kwanza wanasemanga ukianza kujichenga unanunua kitu kimoja moja. Nataka ninunue ufunguo ya gari kwanza ndio nijipange venye naweza nunua gari sasa. Eh. Atunja anasema huyu customer mwingine hataki mboga kubwa kubwa, itabidi nikate zile ndogo ndogo. Eh. Wewe customer, mambo? Karibu karibu. Ni mboga mboga. Ulikuwa unataka nyanya? Tangu asubuhi hata sijakula kitu. Kwa hii maisha ndachipima mpaka lini bwana? Hata kama watu wamekopi, hata mi mwenyewe bado naweza nunua hata ya 15. Chukua hii. Ai, hapana. Na hii kikombe kitambo ilikuwanga shilingi 10. Sasa hii ati nitauzia watu. Kwanza nataka nipige hii kikombe ingie ndani. Ndio. Ai, acha nijiongezee kidogo. Sai, kila mtu unakula kwa kazi yenye unafanya. Una anashaka kwa tinga anakula kwa tinga. Mwenye anakata sukuma anakula maharagwe. Sio mchezo hii. Inakula tu kidogo. Najiwekea tu. Yaani tangu asubuhi hakuna customer mwenye anakuja kununua hapa. Yaani makastoma mlienda wapi? Eh? Hii kama mtu akuli narudisha kwa nyumba nachikulia tu maharagwe yangu. Asubuhi maharagwe, jioni maharagwe, saa 7 maharagwe. Hmm? Ah, hakuna haja ya kusema hata nyanya. Mambo ya kusema ati sijui ati ukate nyanya ati unakaranga na mafuta. Ai, maisha ni magumu hii njaa ya Ruto hii. Nyanya unakula tu hata kama ni mbichi. Hii nyanya mimi na hii. Ai. Naikula tu. Hmm? Kula maharagwe. Unakula nyanya. Hmm? Tangu asubuhi hakuna mtu amekuja hapa hivi. Hmm? Eh, hmm. Hii mboga nimekomba shilingi 900. Na mtu afanye mchezo hata anakuja kufanyia mchezo kwa hii mboga yangu. Ndatunga mtu kisu niweke ndani. Hey, acha ni kwenu. Hakuna yako, kwa nyanya. Hmm? Pole pole ndo maisha inaenda mbele. Hata nikonde, ninachikaza kimaisha. Ai, baba yangu alifanya vibaya kuuza shamba nyumbani. Natesekea town hivi. Watu wa nyumbani wanafikiria naishi maisha mzuri, kumbe ni maisha magumu haya. Sylvester huyu hataki kunilipa saa hii. Kwanza Sylvester na mcancel. Hmm? Alafu Timona hataki. Timona anakopi hapa nyanya na hataki kulipa. Hey! Na mama Monica akiendelea hivi, tutakuja kukosana naye mbaya sana. Na kama hataki kulipa tutatengeneza kwa hiyo ingine. Hmm? Kwanza mama Monica najua ananga bwana huyu. Tutatengeneza maneno yake. Na huyu Wafula kwanza, Wafula amekopi karibu shilingi 1,550. Wacha ajaribu akanyage hapa kwa kibanda. Woi! Hey! Ni heri nikule maharagwe yangu kuliko kukopesha mtu. Acha kuja. Acha nitoe macho kwa kwanza. Oh, sioni. Iko sawa. Iko sawa hiyo. Sasa brother, wacha nilipe pesa yangu leo ni mwisho brother. Nilipe pesa zangu tuachane.
Hebu leta hiyo kitabu kwanza nataka.
Haku we!
We, nataka nione. Huwezi niandikia vitu zenye haziko. We, hebu.
Januari ulichukua ngapi? Ona. Hizi ni za Sylvester.
Usele China ni yangu ndio.
Ehe.
Lakini sasa unajua hesabu yenye unapiga kuanzia kwa cabbage, nyanya, ufike kwa sukuma hii ni hata sasa umenichanganyisha sina.
Ulichukua kabeji ya 800
Wakati gani?
Januari.
Januari ama miguu kwanza ni bomba nimeanza mwezi wa sita.
Ah.
Wewe wacha kuweka vitu zenye haziko. Zenye hazikuwa.
Managu ulichukua ya 80. Kwanza achana hiyo.
Hapana, hapana, hapana.
Alafu ukasema unachukua sukuma ujisukumie maisha kidogo kwanza.
We, umeona?
Eh.
Mimi mara ya kwanza nilichukua managu ya 15. Mara ya kwanza wewe unaandika ilikuwa 15.
Hadi 50. Cheki jamaa sasa.
Kwanza nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano tarehe 20, 22, 22.
Wa haukutuma nini?
Eh. Hakuna mimi
Haukutuma bibi ya Kelvin akuje hapa achukue mboga.
sasa mimi natuma bibi yake vini aje?
Si walikuwa na chama ukatuma pesa.
Bwana, nikaongeza pesa zote zinakuja 1225. Unakumbuka hiyo nyanya ya shilingi 5 ikajaza 2025. Kama si hivyo, toka, hakuna mambo ya
Hakuna, fanya hivi. Mbona leo umebadilika hivi?
Wivu oh, kwangu mimi ni baraka. Yesu Mwokozi wangu aliyogenda. Nini?
Hey, wewe wacha kunifurahisha bwana.
Hey! Wewe unaweza fanya hivi hata ufiche cabbage kwa nguo bwana. Songa huko, simamia huko.
Sawa? Fanya hivi. Wewe elewa man. Unajua wewe kwa hii mtaa mimi najua tu wewe mtu mwenye huwa tunasaidiana, sawa?
Kuna
Sawa.
Twende.
Hebu leta kitabu kwanza nione hesabu itaenda.
Hakuna mambo ya kitabu, unikope unipee 1600.
Leta kwa kukopa, fanya hivi. Kukopa sitakataa. Si ndio? Lakini leta kitabu.
Eh. Kama ni kufungia mboga, toa mkono hapa bana, hizi nyanya zimebaki kidogo sana bwana.
Hey. Siwezi chukua nyanya kama hujanipea mwenyewe.
Toka. Acha zikae moja, mbili, tatu, nne, tano. Hiyo ziko sawa. Toka.
Fanya hivi.
Songa kwanza, simamia huko bana. Sasa hii maskini hatutaki kudili nao bwana.
Fanya hata kama mimi ni maskini.
Mungu amenifungulia biashara bwana.
Usisukume maskini bwana.
Toa bwana.
Fanya hivi sasa tuelewane.
Eh.
Tuelewane. Unajua nimeshindwa kidogo niko na
Najua na niko na ndizi ngapi unajua?
siko hautashtua.
Nitakushtua man.
Fanya hivi.
Eh.
Ona. Niko na wageni.
Hebu unajua leta hebu nione.
Ya nini? Ya nini? Hii ni simu.
Hebu nione tu hapa missed call hapa. Hebu nione kidogo. Utalipa pesa zangu ndio nikupe.
Fanya hivi.
Utakuchanga hivi unani inbox na kupea mboga, unani inbox na kupea mboga.
Si ndio niko nakwambia niko na wageni.
Hakuna kitu ya kuniambia.
Sasa fanya uko na omena.
Ati omena. Si omena ndio ulikopa mpaka ikaisha yote, hakuna hapa. Ni sukuma ndio niko nayo peke yake.
Sasa si ungoje kwanza bwana, niko na wageni wa nini? Sasa sukuma ya ngapi sasa hata
Ai. Wewe wadunge mtu supu, ongeza supu watu wakule waende kwao bwana.
alafu maji jazi pia.
Wewe weka maji bwana. Wewe unacheza na watu kwa. Mimi nakupea sukuma ya 10 bwana, sitaki deni yangu iongezeke. Unajua deni yangu inaongezeka man.
Wewe achana na madeni. Mtu akiwa na deni, si ni kawaida ni kulipa maendeleo iko usijali.
Hii iko sawa.
Fanya hata sukuma kwanza.
Unajua hii shida yako.
Wewe tulitoka mbali bwana.
Hakuna mahali tunatoka na wewe mbali wewe we.
Fanya hivi. Mambo ya madeni wewe weka kando kwanza, weka kando kwanza.
Kuna kutoka na wewe mbali bwana. Usione biashara yangu ati tulitoka mbali na wewe. Hata kama ati nyanya.
Sasa weka
Lakini wewe uko na ujinga bwana. Sawa. Sawa bwana wewe. Hii nyanya saa hii maisha ni ngumu. Wacha kuwapea. Kwanza wamekuletea kitu ama ni kukula tu.
sijajua, unajua mtu ya mtu huwezi jua.
Wageni wa saa hiyo achana nao. Kama umetoka wewe sani yao, kama wachakuja na mahindi achana nao. Saa hii kula maisha yako, deal na maisha yako bwana.
Sawa.
Mimi saa hii biashara yangu nakula tu.
Uzuri nimekupea, usilikuwa unaringa, lakini ongeza ongeza furaha hapa.
Ngoja kwanza ni mboga ya 20. Alafu na nyanya zimepanda bei, nyanya moja ni 20. Sylvester. Sawa. Vitu za kukopa.
Lakini usinikule sana, hata kama ni deni usinikule sana.
Wewe nakukula, wewe ni mrembo, wewe toka hapa. Sawa. Bye.
Sawa, bye.
Sawa.
Tutaonana, lakini makelele yako achana nayo.
Sawa. Mkilipwa kwa mjengo bwana usipitie huko, unapitia hapa bwana. Si ati mkilipwa unapitia huko. Huyo jamaa anakuanga acha amekopi pesa hapa, amekopi pesa hapa. Wacha bibi yake atakuja hapa tutamaliziana kwa hii madeni tu.